Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwa kupata mwaliko wake wa kuja hapa kwenye bunge letu tukufu. Hii ni mara yangu ya kwanza kabisa nimeingia kwenye bunge hili, kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Lakini pia niwashukuru pia wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mapokezi mazuri ambao wametuonyesha mimi pamoja na klabu yangu ya Young Africans. Nimeona shangwe imekuwa kubwa na wengi walikuwa wamehamasika sana, wamefurahi sana na ushindi ambao tuliupata hivi karibuni wa goli 5-1 dhidi ya mtani wetu. Imekuwa ni kibwagizo kizuri ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano na wabunge wamelifurahia. Kwa hiyo niseme asante kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na imekuwa furaha kwetu kama klabu ya Young Africans kushiriki siku ya leo.
Okay. Umesema ni kwa mara yako ya kwanza. Umekuwa kwa muda mrefu maanake unaliona bunge nje. Leo umeliona ndani. Nini hasa ambacho ume experience leo?
Nime experience vitu vingi, vitu vingi. Unajua ukiwa unaitazama bunge kwenye runinga ni tofauti ukiwa unalifuatilia bunge ukiwa ndani. Kwa hiyo nime experience vitu vingi sana. Sema niviainishe hapa nitakuwa muongo kwa haraka, lakini vitu vingi sana kwa sababu vingi unajifunza ukishakuwa ndani. Protokoli zake nyingi unajifunzia ukiwa ndani, hauwezi ukajifunza ukiwa kwenye runinga. Lakini pia nimeona leo wabunge namna ambavyo wana toa hoja mbili tatu, huyu anafuatilia hili, anaweka hili, mambo yalikuwa mazuri kabisa. Kwa hiyo nime experience vitu vingi na nimejifunza vitu vingi ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano siku ya leo.
Sasa tuanze kuuliza maswali ya Yanga.
Yeah, of course.
Haya, tunaelekea Jumapili ambayo umekuwa ukiwaalika wananchi kwenye kunywa supu.
Yeah.
Hebu tuzungumzie Jumapili hiyo.
Jumapili ni siku maalum ambayo uongozi wa klabu ya Young Africans umeiandaa kwa ajili ya wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu kuja kunywa supu ya wale ng'ombe ambao tumepewa zawadi. Nafahamu wako ng'ombe watano ambao tulipewa zawadi na Mheshimiwa Paul Makonda, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia yuko mshabiki wa Young Africans kutoka Geita, naye pia aliongeza ng'ombe watano. Kwa hiyo jumla wako ng'ombe 10. Kwa hiyo kama uongozi tukasema hawa ng'ombe 10 wa kwanza kabisa ambao tunawapa kipaumbele ni wanachama na mashabiki wetu ambao wamekuwa pamoja na klabu yetu tangu msimu umeanza mpaka tumeendea ushindi huu mkubwa wa goli 5 dhidi ya mtani. Hawa tuwape kipaumbele cha kunywa supu siku ya Jumapili. Kwa hiyo Jumapili ni siku rasmi ya Supu Day. Tumesema ni Supu Day kwa sababu ni siku ambayo unapoamka kwenye mizunguko yako ya Jumamosi, Jumapili utakuwa uamkie makao makuu ya club Jangwani, Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kunywa supu. Nimepata nafasi pia kukutana hapa na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nitamwalika pia. Yeye ni mtu wa michezo na amekuwa karibu na sekta ya michezo, amekuwa karibu pia na klabu yetu ya Young Africans, na yeye nitamwalika pia. Ndugu yangu Ahmed Ally tayari nimeshamwalika kwenye supu na amenihakikishia ataongozana na mwenyekiti wa klabu yake, kwa sababu wanayoyapitia hapa katikati sio mambo ambayo yanawapa utulivu wa nafsi. Kwa hiyo wanatafuta mahala ambako wataondosha stress zao. Kwa hiyo nimemkaribisha ndugu yangu Ahmed na amenihakikishia ataongozana mkono kwa mkono, mguu kwa mguu, bega kwa bega na mwenyekiti wake wa club kuja kunywa supu pale Jangwani siku ya Jumapili.
Sawa, tuizungumzie moment ya leo ukiwa na Ahmed Ally. Watu wanaamini huko mtaani nyinyi kwamba huwa mwendi sawa na kuna ile hali ya kutupiana maneno. Hebu tuzungumzie moment yenu leo, mmekaa bega kwa bega na kuingia mjengoni hapa.
Amna, wanaotufahamu mimi na Ahmed Ally sio ni mara ya kwanza tumekutana leo. Sisi ni marafiki, tumepata fursa pia kufanya kazi kwenye taasisi moja pamoja kabla ya kwenda kwenye hizi club kubwa mbili. Kwa hiyo ni watu ambao tunafahamiana, tunawasiliana, tunashirikiana vitu mbalimbali. Kwa hiyo hata mwaliko huu ulivyokuja na yeye aliniambia bana, na vipi mimi na mwaliko na wewe, nikamwambia nao. Kwa hiyo tukaongozana pamoja kuja hapa. Kwa hiyo sisi haijakuwa kitu kipya, ila imekuwa kitu kipya kwa watu ambao mara nyingi wamezoea kutuona kwenye mitandao ya kijamii, labda kwenye vyombo vya habari tukiwa tukicharuana na hili na hili, lakini sisi ni brothers na tuko vizuri kabisa, hakuna tatizo lolote.
Goli 5-1, watu ndo wanahisi pengine ndo uhasama hapo unapoanzia.
Hamna, wala sio uhasama, ni kitu cha kawaida kabisa ambacho kimetokea kwenye mpira, na naamini wao watani zetu watakuwa wamejifunza jambo kubwa baada ya kipigo kile, na sisi kama klabu ya Young Africans kutokea pale tunaamini hii ni fursa ya kuendelea kupandisha hichi kichapo. Wakati mwingine kama watakuja walivyokuja safari hii, mnara unaweza ukafika hata 10 shehe.
Leo
Sherehe hizi za goli 5 zitaisha lini?
Sisi wenyewe kama Yanga hatujui sherehe zitaisha lini. Sisi tunaendelea kusherehekea tu, na nimewaambia sherehe zimeanza rasmi siku ya jana na zinaendelea. Mmeona leo wananchi, nimefuatilia mitandao ya kijamii, wameanza kutengeneza vikombe, wameanza kutengeneza t-shirt, wameanza kutengeneza vitu tofauti tofauti vya kumbukumbu ya hili jambo. Lakini Jumapili baada ya kunywa supu, Jumatatu tutakuwa na tukio lingine ambalo tutalifanya, Jumanne na tukio lingine, Jumatano tukio. Ni mfululizo wa matukio mpaka ambako tutakwenda kusafiri kwenda Algeria. Tunataka tutaposafiri kwenda Algeria, hapa Tanzania watu wasije wakasahau, wajue kwamba Novemba 5 kuna mtu alichukua 5. Lakini tunataka pia vizazi vitakavyokuja viwe na kumbukumbu kwamba Novemba 5 kuna mtu mzima alivuka msuli ukweni akachukua 5. Kwa hiyo hatutaki hii kumbukumbu ipotee. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajua mwanzo wa sherehe, lakini hatujui mwisho wake ni lini.
Okay, leo ni Ijumaa siku ya 5 tangu mfunge mtu 5. Vipi baba bado amekublock?
Mzee wangu bado ameniblock, hataki kuwasiliana na mimi kwa njia ya mtandao, lakini naamini hapa kuna vyombo vikubwa vya habari, naona Clouds, naona Wasafi, naona TBC, ni vyombo ambavyo iwe anataka au hataki ataifuatilia. Na mimi pia nitumie jukwaa hili kwa sababu ameniblock, hatuwezi kuwasiliana, nimwambie mzee Shaban Ramadhani Kamwe, tabu bado iko pale pale. Kuniblock kwenye simu sio mwisho wa mimi na wewe kuwasiliana au kuonana. Usiponiona kwenye simu yako utaniona kwenye TV nyumbani, na hapo utakuwa huwezi kubadilisha channel. Kwa tabu iko pale pale mzee.